Na taarifa yetu ya habari usiku huu, tukiangazia sasa taarifa nyingine ambayo inasema serikali imewafukuza kazi wafanyakazi 71 wa wakala wa barabara nchini TANROADS waliokuwa wakihudumu katika vituo mbalimbali vya mizani ya magari kwa kukiuka baadhi ya taratibu za utendaji ikiwemo kujihusisha na vitendo vya rushwa.
Mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale ametoa taarifa hiyo mkoani Kigoma katika mkutano wa baraza la wafanyakazi wa wakala huo na kufafanua kwamba wafanyakazi hao wamefukuzwa katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Oktoba mwaka huu. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa kamili.
Inakadiriwa kuwa Tanzania ina vituo vya mizani ya kupima uzito wa magari zaidi ya 80 katika maeneo mbalimbali yenye barabara za lami. Hii ikitajwa kuwa moja ya hatua za kudhibiti uzidishaji wa uzito kwenye magari ambao unaelezwa kuwa chanzo cha uharibifu wa miundombinu ya barabara nchini. Katika mkutano huu wa baraza la wafanyakazi wa wakala wa barabara nchini TANROADS unaofanyika mkoani Kigoma, mtendaji mkuu wa wakala huo Patrick Mfugale anasema kutokana na baadhi ya watendaji wa TANROADS kukiuka maadili yao ya kazi na kusababisha matatizo mbalimbali, wafanyakazi zaidi ya 70 wamefukuzwa kazi.
Wafanyikazi 71 wamefukuzwa, lakini uchunguzi unaendelea kwa watu 7 ambao wao tuna hakika wanajihusisha na rushwa, lakini uchunguzi kama unavyojua lazima uchunguzwe. Watu watatu ripoti zao ziko TAKUKURU na kesi 2 ziko mahakamani.
Kando ya mkutano, nimemhoji naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano anayeshughulikia ujenzi Elias Kwandikwa tathmini yake kuhusu hali ya miundombinu ya barabara mkoani Kigoma.
Jionea ile barabara ya kutoka Kakonko ziko kilomita 50 pale kwenda Nyakanazi, na penyewe zoezi linaendelea, pamoja na kuwa nimeagiza kwamba kasi iongezeke ili hizi barabara mbili zikamilike. Lakini pia kutekeleza maagizo haya Mheshimiwa Rais, tayari usanifu na usanifu, upembuzi yakinifu na usanifu na michoro umeshakamilika kwenye kile kipande ambacho kinatoka Kibondo, kipande cha Kasulu Kibondo Kakonko ziko kilomita 150.
Mahojiano ambayo yanaibua swala lingine linalohusu wasanifu wa miradi ya barabara nchini.
Wafanye pia utaratibu mzuri wa kuangalia vihatarishi vinavyokuwepo. Sio vema kwamba tunakuwa na michoro ya barabara alafu baadaye inajitokeza kwamba structure za hapa kuna mawe, labda inalazimisha tena wakati mwingine kuanza kuzungumza ile mikataba, au wakati mwingine inavutia kwamba gharama ziongezeke, lakini pia inachelewesha muda.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Asante.